Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amesema mswada wa sheria huduma kwa vyombo vya habari utaanza upya na utawashirikisha wadau wa habari ili kuboreshwa na kuwa na faida kwa pande zote. Akizungumza na wanamichezo, wasanii na waandishi wa habari jijini Arusha, naibu waziri huyo amesema waandishi wa habari wana matatizo mengi yanayofanana kwa nchi nzima, hivyo mswada huo utaweza kutatua matatizo yanayowakabili. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wanamichezo, wasanii pamoja na waandishi wa habari wakiwa wamekutana na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa lengo la kumwelezea changamoto zinazowakabili katika kazi zao. Mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha, Claud Gwandu, amesema baadhi ya waandishi wa habari katika mkoa wa Arusha wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kutokuwa na mikataba ya ajira na maslahi duni.
Wengine tunakabiliwa na uhaba wa vifaa, pia tunakutana na changamoto za mazingira yasiyofaa ya kazi, kuaruzana na vyombo mbalimbali vya serikali.
Kufuatia changamoto hizo, naibu waziri Anastazia Wambura amesema serikali ya awamu ya tano itazifanyia kazi changamoto hizo na kuwataka waandishi wa habari wafanye kazi zao kwa uweledi na kutanguliza uzalendo wanapofanya kazi zao.
Kwa hiyo naomba katika kazi zenu mzingatie hili. Kwanza uzalendo wa kuona hata kama kweli umeipata ile taarifa kwamba taarifa hii ipo, lakini wewe mwenyewe kama mwandishi ukaona hii taarifa kuifikisha kwa jamii kwa jinsi ilivyo haifai, basi na washauri mziache taarifa kama hizo, msizipeleke kama zilivyo, na wakati mwingine mziache. Mnapaswa kufikiria hali ya amani na hali ya utulivu katika jamii yetu.
Pia amewataka waandishi wa habari kujiendeleza kielimu ili mswada huo utakapopitishwa waweze kupata maslahi mazuri yatakayowapa ari ya kufanya kazi.
Ningeomba mswada huu utakaposomwa mara ya kwanza bungeni, tunaomba sana ushiriki wenu. Kama mtatakiwa kutoa maoni kwa njia mbalimbali, tunaomba mtoe maoni, lakini vile vile tujikite katika kujielimisha pia katika maeneo au fani mbalimbali. Tunahitaji wabobezi, waandishi katika fani tofauti tofauti.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.